Kwema kabisa.
Mzima upo?
Kwema, alhamdulillah.
Naona furaha inaendelea.
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Leta maneno.
Naona furaha inazidi kuendelea.
Huu mwaka tutakufa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani ni kesho kutwa tutafunga, angalau sukari itashuka. Sukari itashuka sababu sukari ni kubwa mno, utamu umezidi, ambao unasababishwa na timu ya Simba Sports Club.
Kwa sasa hivi sukari sasa. Watu wakajua watakaa kileleni pale.
Pale unajua mpira wa miguu ni mpira ambao unahitaji maarifa makubwa sana. Kwa ukiona mtu yoyote kileleni, jua ima Simba hajacheza au Simba yuko safarini. Hayo ni mambo mawili ya msingi. Simba akiwa safarini au Simba asipocheza, lazima mtu akae kileleni. Na wengi huwa wanaenda kwa ajili pengine kuona raha ya pale, lakini huwa hawakai siku mbili tatu. Hilo ndio kubwa.
Na waliwashikia sana kelele kuhusiana na Chasambi. Sasa hivi kelele zote kimya.
Watu hawajui siasa ya mpira. Kilichotokea kwa Chasambi ni masuala ya mpira na yapo hata wachezaji wakubwa huwa inawatokea. Kikubwa ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba waliweza kutulia na kuwa na subra kumpa nafasi Chasambi. Kwa Chasambi hakufanya kosa kubwa sana ambalo lilipelekea makelele. Upande wa pili walikuwa wanatafuta namna ya kuhamasisha uvunjifu wa amani ndani ya kikosi chetu. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni kubwa sana, lakini tulivyoligundua nadhani tulilifanyia kazi, na hichi kilichotokea leo ndio matokeo ya subra, ndio matokeo ya kuwa na utulivu.
Wapinzani wenu hawapumui msimu huu.
Sio kupumua tu, hawajui watokee wapi. Wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, lakini hawajui kwa kwenda ni wapi. Wanasema a traveler without knowledge is like a bird without wing. Kwamba kama unasafiri hujui unapokwenda ni sawa na ndege asiyekuwa na mabawa.
Kwa wale ni ndege wasio na mabawa.
Utarukaje?
Bwana.
Kwa wanajisogeza kwa sababu ni nature, lazima wasogee, lakini wanasogea kuelekea wapi? Maskini ya Mungu hawajui.
Bwana.
Yes.
Simba inawapa burudani sana
Sio sisi tu, kila mmoja, umeona kila mmoja, hata wananchi sasa hivi wanakula.
mpaka wananchi.
Unajua hamna mtu apendi utamu na hakuna mtu apendi burudani. Ukikosa upande wa kushoto, ukiangalia kulia unaipata, unaelekea kulia ambapo ndipo kuna Simba Sports Club. Nadhani leo umeona mchezo uliochezwa. Mchezo uliochezwa tense. First half ilikuwa ni kuonyesha kwamba nguvu tunazo. Second half ni kuonyesha kwamba we can dominate the football. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili, ku strike na kuonyesha we know the football, then ku dominate kuonyesha pia we know the football. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi kigumu cha kuonyesha vijana wa Prison kwamba yale waliokuwa wakifikiria sio, lakini kipindi cha pili ni kuonyesha Prison kwamba sisi tuna uwezo wa kudominate football. Hicho ndicho kilitokea.
Kipindi cha kwanza mliwapumulia moto.
Ilikuwa ndo mpango mzima. Ndo mpango mzima, na hiyo ndo Simba Sports Club.
Kwa ile ilikuwa ni mikakati.
Mikakati ya Simba. Tunafanya mazoezi lakini wakati huo huo tunacheza mpira.
Kwani hayo ilikuwa ni mazoezi?
Mazoezi ya kwenda Confederation, muda sio mrefu tunaingia kwenye burudani zetu zile.
Bwana.
Huku kutoka kwenye mazoezi. Huu msimu tunatumia NBC Premier League kama sehemu pekee ya mazoezi.
Bwana. Bado mnajenga kikosi.
Tunaendelea kukiunda. Sasa tumeshatoka kwenye ujenzi, sasa ni kwenye kuunda.
Watu si watatoka damu.
Wewe subiri utaona, utasubiri utaona. Watu walisema sana.
Maji wataita mno.
Watu walisema sana. Sasa hivi wanaita maziwa milki.
Washaanza kuongea na ungenge. Akili ishaanza kuwa kaa.
Wasema milki, milki, milki ndio maziwa hayo.
Shomari Kapombe kama kazaliwa upya, Baba Esther.
Shomari msimu miaka 15 Shomari Kapombe anacheza mpira bila kushuka, bila kuharibu.
Umri wa mtu.
Shomari Kapombe, show me the way.
Show me the way. Baba Esther.
Lakini huku kwenye ubavu mwingine unamkuta Junior Shabalala anacheza mpira miaka yote hiyo, lakini pale katikati kulikuwa pakaliki. Vijana walikuwa wanacheza na wameonyesha burudani. Hiyo ndio Simba Sports Club sana.
Kwa umeenjoy.
Yaani hapa nilipo burudani.
Mko kileleni sasa.
Sio kileleni tu, kilele gani cha mlima Everest? Mlima mrefu kuliko yote barani Afrika.
Lakini wanasema ligi haiishi, lazima watawashusha pale.
Ukiona tu wamepanda pale hatujacheza. Bas.
Labda huwa mmeenda huko kwenye Confederation.
Tutawaachia nafasi tukienda kwenye mashindano ya klabu ya shirikisho.
Bwana.
Tukiwa kule shirikisho wataongoza we, tukirudi tunachukua nafasi yetu.
Wanaume mnafanya yenu.
Yes.
Maana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.